Mama Samia oye! Sijaona vipeperushi vyetu vile. Haya vipeperushi, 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 ng'ara Mama Samia ng'ara. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kaka yetu, ndugu yetu, rafiki yetu na Mheshimiwa waziri husika, Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, Mheshimiwa mama yetu mlezi, maana taifa hili lina mama wachache sana walezi, mama yetu kipenzi, mama aliyefungua njia, maana kuna mama waliofungua njia na yeye yumo kwenye kufungua njia kwa ajili ya kina mama kupata fursa. Tumpige makofi Mama Makinda tafadhali sana. Karibu sana mama. Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye ndio wizara yake husika leo, Mheshimiwa Katambi, ndugu yangu, kijana mwenzangu, karibu sana. Mheshimiwa Anthony Mavunde, sisi watu wa mpira tunapenda kumuita striker, makofi kwake naye pia. Yeye yupo kilimo lakini naye limemgusa la leo. Ndugu yetu na mdau na vile vile mkurugenzi shirika la Royal Tanzania, kaka yetu naye kaguswa sana na nyie, ndugu yangu Kadogosa, makofi kwa Kadogosa jamani. Kaka yetu na mdau mkubwa wa maendeleo katika taifa hili hususan mkoa wa Dar es Salaam. Huyu miaka yetu ya nyuma tuliokuwa tunamjua nyie mkiwa bado watoto, kwa anaitwa Azim Dewji, mzee wa Simba. Naye makofi tafadhali, asante, karibu sana. Ndugu zangu wadau mbalimbali, lakini mheshimiwa mgeni rasmi, kuna mtu ambaye tulikesha naye hapa tukifanya naye hii kazi, sikuwa peke yangu. Meya wa jiji la Dar es Salaam Kumbilamoto, tunaomba tumpigie makofi sana. Waheshimiwa wadau mbalimbali na wale wote mlioniunga mkono, Mungu awabariki sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii kazi peke yangu sikuiweza na nisingeiweza, lakini nilifungua masikio yangu kwa kupokea ushauri, nilifungua jicho langu kwa kuangalia mbele zaidi, lakini nilifungua mdomo wangu kwa kuyatamkia mazuri wale niliokuwa nimewafuata katika idea hii ya pamoja na mama. Mheshimiwa mgeni rasmi, unajua, unatambua yapo makundi mbalimbali katika Tanzania hii, lakini kundi kubwa tuliokuwa nalo na tunapaswa kwenda nalo mbele zaidi ni hili kundi la ndugu zetu, kundi la walemavu Tanzania. Kundi hili mheshimiwa mgeni rasmi ni kubwa sana na aliepukiki, lipo duniani kote. Sisi tukaona mheshimiwa mgeni rasmi, katika kusherekea kilele cha mwaka mmoja wa mama, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Samia Suluhu Hassan, tukasema tule nao pamoja, tubadilishane nao mawazo, tunywe nao na tucheze nao na tupokee mawazo yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati nakwambia haya ulipokea hili ukasema uko tayari kushiriki. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikushukuru sana kwa nafasi pamoja na kabineti nzima na mama yetu kipenzi kwa kutupa nafasi hii kuja kushirikiana na sisi, japo kusikiliza neno moja kutoka kwenu, lakini kikubwa zaidi ni kufurahia mwaka mmoja wa Mama Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Niende moja kwa moja Mheshimiwa mgeni rasmi kuwashukuru makundi mbalimbali, Strong Women ambao ni wamama na vikundi ambacho kimekuwa kikishirikiana nasi kwa namna moja ama nyingine. Lakini vile vile nishukuru kampuni binafsi ya Balo ambayo leo kampuni hii ni ya mzalendo mwenzetu ambaye anakuja kuandika history hapa. Yeye hawa watoto wote walioimba hapa atawapa pea moja moja ya viatu wote. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, nipongeze Wizara ya Afya, nayo ilitushika mkono.
Kuna vitu kadhaa kama unavyoviona mbele yako hapo. Walitushika mkono sisi BRT, walitushika mkono, lakini kwa pamoja na kwa dhati kabisa nichukue nafasi hii ya kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuonyesha upendo wake wa dhati kabisa. Alipolisikia jambo hili alilipokea kwa mikono miwili, na yeye akalianzisha Dodoma na akatupa cross ya wana Dar es Salaam kulimalizia, ambayo ni siku ya leo wewe mgeni rasmi unakuja kulimalizia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kundi hili la Mama Ongea na Mwanao, wewe ni mlezi, una historia nayo, na wote mliokuwa hapa mbele mna history na kundi hili la Mama Ongea na Mwanao. Kundi hili ni kubwa la wasanii ambao walizunguka na mama akiwa mgombea mwenza katika uchaguzi, na walifanya vizuri na waliweza kutimiza ndoto yao ya kuhakikisha tunapata rais bora na makamu wa rais bora. Mheshimiwa mgeni rasmi, kundi hili tuliona katika kuadhimisha mwaka mmoja wa mama tufanye nini? Tukaona hapana, wengine wanasherehekea huku, wengine wanasherehekea huku na makundi mbalimbali. Sisi Mheshimiwa mgeni rasmi tuliona tuna amani na tutakuwa na amani kama tutasherehekea na kundi la walemavu kula nao pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumejikamua popote pale. Sisi ni binadamu, tunawezekana hatutaweza kutimiza matakwa yote ya ndugu zetu hawa, lakini tumejikuna kadri ya uwezavyo na tunaamini watafurahia hichi ambacho leo wewe utawakabidhi kwa niaba ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na rais wetu kusherekea siku yao leo na mama pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, nisingependa kuongea maneno mengi. Nimefurahi na nimejiona pamoja na wenzangu. Mama Ongea na Mwanao, naomba msimame hapo mlipo. Baadhi wamekuja, wapo wengi sana, na wengine wapo huko nyuma, Strongman wako huko nyuma, kuna Asha Baraka, wako wengi sana ambao walituunga mkono. Mheshimiwa mgeni rasmi, natamani niongee maneno mengi, lakini leo nikuambie kitu kimoja tu, nimepaliwa. Nimepaliwa kwa sababu nimekaa na kundi ambalo mbele yake kila ninayekaa naye namuona kabisa na mzigo mkubwa wa taasisi yetu ya Mama Ongea na Mwanao kushirikiana nao kwa namna moja ama nyingine. Na ndio maana nilitamka hadharani, Mheshimiwa mgeni rasmi, kila mwaka mwezi wa 3 tarehe 19 tutakuwa tunakutana katika viwanja hivi hivi kubadilishana mawazo. Lakini vile vile Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna walemavu hapa wameniambia, ndugu zetu, kuna makundi mbalimbali hapa, kuna wasanii, tunaomba na sisi tupewe nafasi. Wakaenda mbali zaidi, wakasema kuna watu wa production, kuna makameramani, kuna vitu vingi kwetu sisi. Lakini vile vile leo umeshuhudia Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna vipaji vya wanamuziki hapa wakiwa wanaimba, ni kundi la walemavu ambao tunatakiwa sisi tuliotangulia kwenye sanaa au tuliotanguliwa kuwa na watu nyuma tuwape nguvu ili nao watoke kisanaa. Na hiyo kazi najizatiti kabisa, naiweza na nitaifanya kwa moyo mmoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalizie kakaangu, ndugu yangu Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, mama yetu Mama Makinda, Mheshimiwa Katambi, Mheshimiwa Mavunde, kakaangu Kadogosa, Azim Dewji, pamoja memwona na Rasi. Naomba na niseme tu, simama, nimefurahi kukuona Rasi wa Dar es Salaam. Karibu sana Mheshimiwa Rasi. Niseme tu kwa kumaliza, tupo pamoja sana. Wanatamani wakitaka kusikia kauli ya mgeni rasmi, wanatamani wakitaka kusikia kauli ya mama yetu Mama Makinda, wanatamani wakitaka kusikia kauli ya ndugu yetu Katambi, Mavunde na wengine wengi. Mimi kwangu nimeishia hapa, lakini kikubwa zaidi nataka niseme tumepata na leo na mabalozi wawili wapo hapa. Mabalozi wako wapi? Mheshimiwa mabalozi. Waambie na mabalozi wako wapi? Mabalozi. Ehe. Makofi kwa mabalozi jamani. Nimefurahi kuwaona sana. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba Mungu ambariki Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan, ampe nguvu tupate tena kusherekea miaka yake miwili ya uongozi wake, na mpaka mwisho wa uongozi wake tushikamane, tuongozane. Na ninaomba Watanzania wote tumpe sapoti mama huyu. Mama huyu anaupiga mwingi na zaidi ya mwingi. Tumsapoti kwa kila namna. Kama una uwezo wa kumsemea sehemu yoyote, basi msemee, kuwa mwakilishi wake, tujenge nchi hii pamoja. Nchi hii inajengwa mimi na wewe. Nchi hii inajengwa na wewe hapo, unajengwa na huyu aliyekuwa hapa mbele. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Mama Samia Suluhu Hassan, Mungu awabariki viongozi wetu, na Mungu awabariki wote mliohudhuria sherehe hii ya leo ya kutimiza mwaka mmoja wa mama. Amen. Asante sana.